Wote tutashiriki. Ehe, naomba ile daftari yetu ile. Naomba maiki kwa mtumishi mmoja hapa. Mhm. Sasa mwambie mwenzako ni wakati wa Bible Challenge. Mwambie Bible Challenge. Sema Bible Challenge. Wangapi ni wasomaji wa Bible kama mimi hapa? Wangapi ni wasomaji? Oh, vijana wote tunasoma Bible, si ndio? Yes, wote tunasoma. Sasa naamini vijana wote mmechangamka na hamuogopi, si ndio? Wangapi wanaogopa? Wanaogopa? Wote ni hakuna anayeogopa. Sasa naomba watu watatu wa kike na wengine watatu wa kiume chap chap waje na Bible zao hapa. Jamani, tuna zawadi kwa hatutaki turudi nazo.
Na hapa sasa
Kuna zawadi moja bado.
Hapa sasa ndio tutajua kwamba watu wanasoma Biblia
Jamani, watu watatu sitaki nikuchague. Watu watatu wa kike, wa kiume watatu. Chap chap hapa. Kama una Bible azima.
Yaani utazima tu hata Bible.
Azima chap chap.
Sio dhambi jamani, hata ukiazima sio.
Hata ukiazima maandiko ni yale yale. Bible hii hapa, usije sema oh mimi nimeisahau kwenye nani, nilipokuwa kwenye kitabu si nikaiacha kona ya kanisani kwetu. Hii hapa. Jamani vijana, wa kike mbona mnawaangusha wa kike wenzenu? Watatu tu. Challenge ni fupi. Nitaanza kuchagua sasa. Na hapa tuko na mkurugenzi anawaangalia.
Na bado kuna mkutano wa Injili, alafu una neno.
Unaona sasa. Mkurugenzi anaangalia, mimi sisemi. Vijana watatu wa kike niwaone hapa jamani. Naona safi sana.
Tatu bariki.
Huyu hapa. Kuna kitu Mungu anatenda, wewe endelea tu kukaa hivyo hivyo utachelewa na kuna nini? Hivi ni kufanya nini? Ile au ngoja. Jamani, bado wawili wa kike, bado mmoja wa kiume. Mbona kama unajishauri, usimwangalie na rafiki yako sio nenda, wewe mwenyewe njoo. Yes, wa kiume tayari washatimia. Bado wa kike. Mnakubali kushindwa wanawake? Safi sana. Huyo hapa.
Sasa
Haya, kila mtu awe na Bible hapo. Safi sana. Kila mtu awe na Bible. Safi, safi, safi. Good. Yeah. Nitapata mic itafika hapa. Hapa tupate mic moja, hapa tupate mic moja pia. Sasa tunaenda kuangalia kitu kimoja hapa. Ehe. Mwanaume yote ashike mic. Cha msingi fuata maelekezo. Sema fuata maelekezo. Naam, huku pia mpata mic. Hebu test kama mic iko vizuri, usije ukasingizia mic. Iko vizuri kweli? Maana atasema oh, mic ilikuwa iko vizuri. Ndio maana Ehe. Sasa jamani, kuna watu wameanza kufunua Bible sijawaambia, ndio yale maelekezo wanaanza sasa kukosea. Nimekwambia njoo na Bible, kaa mbele. Anaanza kufunua.
Hawajui kinachoendelea.
Ehe. Kuna mtu wa zawadi huku nyuma, ana zawadi hizo, anatamani mshindi ndio aondoke nazo. Tuko sawa? Uko sawa? Tunataka wote tusiwe na kisingizio.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Sasa bana, tunaenda kufanya kitu kimoja. Kwa sasa hivi tunashindana wanawake, wanawake, wanawake kwa wanaume. Vijana wa kike.
Jamani, kuwa makini. Kuwa makini.
Samahani, nikosea. Wa kike, wa kiume. Tutaenda kujua kina nani wako sharp kusoma Bible, sawa? Atakayeanza kuipata yote ataanza kusoma, si ndio? Aha, sasa tunaanza na Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa kwanza, chap chap. Tafuta, ukiipata chukua maiki, anza kusoma. Ehe, sasa hapo tutakuwa na zawadi hapo. Kwanza utakuta hiyo niliyoisema, kama uikumbuki muulize mwenzako, mimi nishaitaja.
Galatia sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ehe. Ehe.
Mlisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Ehe.
Hata wakati ulio
Ngoja ngoja. Jamani, hiyo ya kwanza amenipitiliza.
Samahani, huyo hapa ni mwenyekiti, nataka vijana. Asante baba. Nataka vijana.
Jamani. Unasikia huyu ndo mwenye, yaani huyu hapa ndo sasa hivi yeye ndo bosi kwa sasa hivi. Huyu ndo mwenyekiti huyu. Amesema kijana mwingine wa kiume. Huyu hapa amejitokeza. Jamani kama tunaingia kushindwa sasa. Huyu alikuwa ameenda chap chap. Sasa nitabadilisha mstari. Haya, hakuna kiongozi hapa.
Huyu ndio mwenyekiti wa zoni jamani namba 3. Kwa hiyo tunapata maelekezo ndio bosi. Akisema fungeni milango atuondoke mpaka saa 2, mtakataa? Hamwezi kukataa, kwa hiyo tunapata maelekezo, sawa. Sasa tunahamia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 3 ndio tunaanza hapa. Ukiipata chukua mic anza kusoma. Chap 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 chap.
Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 3.
Tunaye. Hakikisheni.
Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamapo.
Jamani, yuko sahihi? Yuko sawa? Sasa nyie msiokijua, nyie ndio majaji, sawa? Sisi hapa tunawaongoza tu, nyie ndio mnatoa majibu. Yuko sawa au yuko sawa? Yuko sawa. Sasa tunaenda kipengele. Hii sasa ni first, wameshinda hawa. Ya pili tena tutatafuta kama akishinda hawa tunaenda finali, si ndio? Tunatafuta mstari mwingine. Tunaenda Isaya 4:1. Isaya 1, Isaya 4 mstari wa kwanza. Chap chap. Isaya 4 mstari wa kwanza. Jamani wanaume.
Na siku hiyo wanawake saba.
Alianza huyo hapa, ameshachelewa. Mimi si mwanaume. Ashachukua mic.
Na siku hiyo wanawake saba wakamshika mtume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe na kwa jina lako utuondolee aibu yetu.
Yuko sawa majaji? Yuko sawa. Jamani wanaume naomba msito, hii ni ya mwisho hii. Sasa tutaangalia kama mshapigwa au tunaenda finali, itategemea. Haya, tunaenda sasa ile Wagalatia wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza, chap chap. Wagalatia wa pili sura ya pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Chap chap. Jamani naambia tafuta Wagalatia wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Haraka haraka wanaume, wanawake. Tafuta tafuta Wagalatia wa pili. Sura ya kwanza ule mstari wa kwanza ule ule. Anza nao. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ashapata? Soma, soma. Huyu hapa. Amepata. Ashapata. Kama ashapata asome, huyu ashapata. Huyu hawai. Huyu. Sawa, sawa jamani tukubali hapo majaji. Haya tusoma soma. Wagalatia. Wewe mbona tena nimekuwaje majaji? Ngoja asome, ameiona.
Ngoja ngoja.
Hajakosa, ngoja asome.
Wakati huyu alikuwa anauliza, alikuwa na uhakika. Kule jamaa alikuwa shanani. Sasa ili kutoa ubishi.
Ngoja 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 asome. Amepata. Hamjaiona? Haipo. Ngoja. Huyu anayo, unayo. Yeye ngoja asome, ngoja asome. Ngoja ngoja kuna kitu nataka. Soma. Mpe asome. Mpe asome.
Wagalatia sura ya kwanza inasema, mstari wa kwanza.
Ndio.
Paulo mtume. Si mtume wa wanadamu, wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Sasa hapo jamani, aliposoma tu ndo kafanya nini? Kashajikosesha. Itakiwa sema hai. Nimesema Wagalatia wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Wewe jibu lake sema haipo, funika Bible usianze kutafuta. Sasa akisoma maana yake tayari amekosea, kwa hiyo amejipunguzia pointi. Si ndio? Sasa tunakaribia kwenda finali, si ndio? Aliyesoma ndo kakosea, itakiwa asisome. Ndio maana nikasema kama umeiona soma. Ukishasoma tayari umekosea. Haya, tunaenda sasa Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 3.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 3.
Twende.
Paulo aliyeitwa
Endelea, endelea. Wewe ukipata nikwambia ukipata soma.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Na Sosthene ndugu yetu.
Tayari. Iko sawa, iko sawa mliposoma? Sasa tuna moja moja, si ndio? Tunaenda finali. Sasa hii hapa ndio ya mwisho.
Moja moja, hawa walijipunguzia pointi wenyewe. Mlijipunguzia wenyewe baada ya kusoma na moja kwa moja. Sasa bado moja tu. Sasa hii nataka ngoja niangalie. Hii nilikuwa nimesema kwenye ngapi? Hii tuangalie kwenye Obadia 3. Obadia 2:3. Chap chap. Ukiipata soma, usianze kuangalia rafiki yako, usianze kunyosha mkono.
Obadia 2:3 haipo.
Haipo.
Obadia 2:3 haipo.
Aha. Ni kweli haipo? Haipo. Ungeanza kusoma ulikuwa tayari umesha. Haya, Wagalatia wa pili no. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 inasema,
Inasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Tayari jamani, yuko sahihi? Majaji tunawasikiliza. Yuko sahihi amekosa? Yuko sahihi. Kwa hapa ushindi unaenda wapi? Ndio jamani, si sawa? Au sio sawa? Sawa. Twende kwa hapa mkurugenzi papi. Mwenye zawadi mwenyewe anasema.
Mimi nasikiliza huko majaji.
Majaji. Majaji ndio wenyewe.
Watakachokiamua kazi yetu kugawa zawadi.
Wameshakubali jamani, wanaume wameshinda, si ndio? Tukubali kushindwa, sawa? Sasa hawa watapokea zawadi kama ifuatavyo. Ninaomba mheshimiwa ushuke kabisa hapa. Jamani, mlikuwa mmejitahidi, sema kuna namna fulani mambo yameenda ndivyo sivyo kwenye maelekezo. Wapatie hawa, wapatie ile nani moja hiyo. Wapatie hiyo.
Hii nzito.
Hiyo nzito hiyo. Wapatie. Lakini pia wape hapa tena bwana.
Security hao hapa.
Hapa hapa live. Tuko live. Hiyo ya kweli. Ya kweli. Sasa hii zawadi haitoshi peke yake. Hawa pia walioshinda watapata nafasi ya kuwapa ujumbe wale pale. Kama ni ushauri moja moja tu mwape ushauri hawa. Kama na ushauri, kama na ujumbe, kama mwambie someni Biblia au muwai baadaye, nyie tu ujumbe tu kwa hawa hapa. Ujumbe usikilizie, toa ujumbe wote. Wanaume mmeshinda, mnashinda kutoa ujumbe jamani. Nitahamisha huko.
Wahudhurie siku za vijana.
Ujumbe kwao. Jamani, tuwapigie makofi washindi wetu. Haya, tunaweza tukarudi, tunaweza kurudi. Zawadi bado zipo. Zilizobaki ni maswali mafupi mafupi. Turudi, turudi. Turudi. Vijana wamepambana lakini si ndio? Hawa sasa, ndugu wewe wa zawadi.
Ndio.
Sisi tungewatia moyo kidogo hata kwenye zile zawadi.
Njoni baba.
Jamani, nyie wadada amesema amefanya vizuri.
Msivunjike moyo.
Kuna zawadi zile ndogo ndogo mpatie. Wapatie. Nyie mliokuwa mnashindana hapa. Njoo njoo.
Njoni.
Wape wape. Kidogo washinde, imekosa kidogo, sema kuna namna fulani shetani anataka kuingia kati. Usimuoneshe mwenzako. Kimya kimya.
Hiyo kimya kimya.
Hii ni kimya kimya. Namba hiyo. Zipo nyingi sana. Yes. Sasa hapa kinachofuata nitataka watu kutoka wapi? Kigogo Ruanga wawili, Magomeni wawili na wenyeji wawili. Chap chap. Sasa tuone kanisa gani ambao vijana wake wamelala. Chap chap.
Mwenyekiti, kuwa makini kwa
Wewe mwenyekiti, angalia watu wako. Wawili kutoka Ruanga, kutoka hapa Noeli na kutoka Magomeni. Wawili wawili.
Sharti awe asio kama ameshiriki hapa asili.
Kama ameshiriki asili. Jamani wenye viti, angalieni watu wenu wanapokuwa wanawaibisha kwamba hamjawafundisha ujasiri. Na mkurugenzi yuko hapa. Jamani. Wawili wawili kutoka kwenye, jamani mbona tuko wengi sana? Kutoka wawakilishaji tu wawili, wawakilishi wawili. Magomeni, wewe kutoka wapi?
Huyu kasema.
Wenye viti, mnaona watu wenu hamjawafundisha ujasiri. Wanashindwa hawa mwapa. Hamwafundishi Biblia huko. Wanaanza kuogopa, wanaogopa Bible jamani. Maswali madogo sana, machache. Na sitoke hapa. Uzuri mwenyekiti ameshanipa kirongaronga, amesema mpaka tunamaliza na hawa. Hawa wafunge mlango kabisa. Vijana mnawaibisha wenye viti wenu jamani.
Hapa
Hapa wapi?
KG Magomeni.
Magomeni tayari. Hapa Kigogo. Jamani, hata wenyeji naona kama kuna mwenyekiti kweli hapa wa wenyeji.
Walikuwa wanapiga songi waamka usingizini, sasa sijui wamelala.
Wamepiga hapa bonge la music hapa, wameruka. Jamani, kwa anapiga. Yuko wapi? Wawili wawili, ningesema wanne wanne. Singekuwa hatari. Au umegoma? Haya, mwenyekiti chukua watu wako unamjua. Haya, mguse aje hapa chap chap. Kazi ya mwenyekiti sasa. Mwenyekiti, gusa mtu wako mwambie unaniaibisha kule, mkurugenzi yupo anatuona.
Tuko live.
Na tuko live hapa. Jamani. Hatuwezi kuendelea sababu hatujaenea. Na watu naona tuko wengi au wengine wametoka wapi? Au Au ni wageni? Maana niliona kwenye utambulisho Kigogo wakasimama, Magomeni wakasimama, wakasimama.
Ruanga Sasa hivi wanapotea.
Ni woga au hamsomi Bible? Hamsomi Biblia? Haya maswali sio ya Biblia tunaenda kuuliza sasa hivi, ni mengine kabisa. Sawa? Kwenye tendo za rohoni. Sawa jamani.
Nyimbo za uzima tele.
Basi twende na hawa hawa au lakini hii sijajua kama imekaaje. Ndio, hata Kigogo hata mmoja jamani.
Jamani, wenyeji
Kigogo. Unajitokeza mwenyewe. Yaani unapojitokeza hivi ndio na Mungu anakutokea, sema hamjuani. Mambo mengine yanatokaga hivi hivi.
Wanajichelewesha.
Kuna vitu fulani unavichelewesha wewe mwenyewe. Yeyote. Haya, tunamaliza hapa Magomeni tayari. Wapi? Ruanga jamani, hata hakuna mwanaume hapo. Hasa kama kuna mwanaume hajaoa na bado anaogopa kuja hapa, hapa anataka aoe mwaka kesho. Kweli? Kama ameanza michango wasitishe kabisa. Kama kuna mwanaume ameanza michango hapa karibuni. Wapi? Kigogo.
Hapo tayari.
Hapo tayari. Yes. Hapo safi, si ndio? Aha. Sasa jamani, maswali yetu ni machache tu. Watu wa Swali letu la kwanza hasa natakiwa mkae kwa makanisa kwa sababu mtakuwa mnajadili. Sawa jamani? Tafuta mtu wa kanisa lako kaa naye. Utaruhusiwa kujadili. Tuangalie kanisa gani litaenda na ushindi. Swali la kwanza. Nataka ututajie vitabu vitano vya mwanzo vile vitano kwa mtiririko. Sawa jamani? Yupi kaanza kunyosha? Huyu hapa kaanza. Vile vya mwanzo tu, vitano tu vitaje. Jamani, maswali ya Sunday hayo. Haya, tunaenda.
Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu, Yoshua. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu ya Torati.
Majaji mwe makini hapa. Majaji mwe makini. Majaji. Kazidisha.
Ndio.
Haya, anaanza mwanzo, tunampa huko.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Ameenda kwa mtiririko.
Ndio.
Haya. Sasa swali lingine, vitabu vitano kuanzia kwenye Mathayo kwa mtiririko. Swali lingine, walioanza kunyosha, majaji mwe makini. Kigogo, mimi nawasikiliza nyinyi. Haya, tunaenda. Kutoka Mathayo vitabu vitano.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume.
Wameenda kwa mtiririko jamani?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wameenda kwa mtiririko?
Ndio.
Haya, sasa mstari wa Bible ulioshika kichwani. Ulioshika kichwani mstari wa Bible. Walioanza kunyosha huku. Haya, tuambie kifungu na mstari hapo uende kama ulivyo. Muangalie huku. Ehe.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20.
Ehe.
Biblia inasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Nasi kwa ajili ya Kristo tuwaomba ninyi mpatanishwe na Mungu.
Majaji, mimi nawasikiza majaji. Wako sawa? Aha. Mpaka sasa hivi tuna maswali mangapi?
Matatu.
Matatu.
Ndio.
Na wako wangapi? Kwa bado matatu, si ndio? 1, 2, 3. Tunahesabu kikanisa, si ndio? Ehe, atakayopata yote mawili ndio atakuwa mshindi. Hawa wamepata mangapi?
Mawili.
Hawa?
Moja.
Moja. Moja.
Hawa wamepata mangapi? Jamani. Haya, tunaenda bado matatu, tuone atakayeibuka mshindi. Swali linalofuata. Sawa? Swali linalofuata. Aliyempokea Yesu msalaba aliitwa nani? Jamani, hawa tu. Hebu wote nitaje.
Simon.
Majani. Amepata? Ndio. Jamani, tumetoka kwenye Pasaka juzi hapa. Au wewe msalaba ulikupita? Ile swali ya ngapi? Bado mawili. Hehe. Haya. Kuna mtu amesema doubt. Nimeuliza swali, aliyempokea Yesu msalaba. Kuna mtu alimpokea msalaba Bwana Yesu. Aliitwa nani? Aliyemsaidia. Tuseme hivyo. Sasa amepata? Mimi hata kikosa mkisema amepata nyie ndo majaji, mimi naendelea. Sawa? Haya, sawa. Taja jina kamili la mkurugenzi wa idara ya vijana section. Alijitambulisha. Section ya Magomeni. Hapo.
Anaitwa Mchungaji Baraka Mahenge.
Majaji. Amepata? Hey, jamani, haya tunaenda. Swali la mwisho. Taja. Nini jamani wasikia majaji? Alijitambulisha kwa majina mangapi? Mawili. Kama ametaja yale yale hamna shida. Kama aliongeza sawa. Amekosa. Kuna jaji hapa amevaa suti. Hebu tuambie jaji.
Amesema mchungaji Baraka ni mchungaji.
Haya majaji. Jamani, mchungaji sio mchungaji?
Amekosa.
Apewe nusu. Mwenyekiti anatetea pale. Apewe nusu. Haya, apewa nusu. Jamani, atakapata kwa swali bado atakuwa swali moja na nusu. Huyu apewe nusu. Sababu kwenye Bible, kwani Biblia inasemaje?
Simoni.
Kuna majina mawili. Jamani, sisi tuna
anaitwa Simoni.
Simoni nani?
Mkirene.
Umesikia wasomaji wa Biblia? Ndio jaji.
Wakongo tulikuwa tumeshavuka.
Tunarekebisha kwanza palipobomoka, hapo ndio tunaendelea kujenga, au sio? Twende.
Nahitaji kutetea hilo jibu langu.
Una ndio.
Wakati unauliza swali hukusema litajwe jina kamili la aliyemsaidia msalaba. Na swali lisema
Ni sawa. Ni sawa. Sisi tuna ni maandiko. Kwa hiyo kwenye Biblia usiongeze usifanye nini? Usipunguze, si ndio? Au mimi nawasikiliza nyinyi. Yote nusu. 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 Wanaosema nusu. Wanaosema amepata yote. Nusu. Amepata yote? Sasa hapo tuseme nusu, si ndio? Unajua kwa sababu tunaweka nusu ili silete mkanganyiko kwenye nusu ya huku. Ili ifiti pale kwenye lile swali nusu, si ndio?
Wengi wape.
Haya, nusu amekubali. Nusu. Hapa moja na nusu, wana moja, wana nusu, si ndio? Kwa hiyo natafuta ya kujazia. Haya, swali la mwisho. Swali lingine linalofuata, bado kuna nusu. Taja jina la mwenyekiti wa zoni ya Kigogo na matawi yake. Na matawi yake. Na matawi yake. Na yale matawi anayoyaongoza. Amejitambulisha mpaka taja na matawi yake. Twende jamani, mic zipo. Huyo hapa, chanyosha. Mwenyekiti jamani.
Jamani, eh? Huyu mwenyewe amesema hii nafasi inaitwa. Unajua nimejua sababu kwa nini amenani. Umeshajua wale watu wa cyber security wale. Kwamba watasema huyu tunatoka kwao, si ndio? Tunamjua kwamba tunongoneza, akasema isiwe kesi. Si tuko mbele. Haya, twende. Anaitwa nani? Jina jamani, jina utambulisho wake. Kuna kina Boazi wengi huko. Anaitwa nani? Eh? Boazi Eli. Haya, matawi yake bado hapo swali haijakamilika. Na matawi yake nayo yaongoza yeye. Mbona kuna mtu anaingilia huko? Jamani, mbona kama mtihani umekuja sasa? Hebu tuambie, kuna mwenye zawadi hapa anasemaje? Umekuja. Jamani, huyu ndio mwenye zawadi yake Kigoma hapa. Oh, mtihani umekuja.
Kuna jamaa kalipua kule.
Eh?
Kalipua kule.
Kashalipua. Hebu mtihani umekuja.
Tuhame swali.
Tunahama swali. Tunaenda swali lingine. Mtihani umekuja. Msivujishe majaji jamani. Kuna mtu akataja Magomeni. Hata mimi nisikia. Haya. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili amwamini asipotee. Wapi imeandikwa? Nani?
Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Yeye ameshaelewa akanyosha jamani. Sasa watu tayari washakuwa washindi mpaka sasa hivi jamani. Baba unasemaje jamani? Eh? Eh? Nini? Wamebaki kidogo. Aha, sasa jamani, mpaka hapo alio ilikuwa ni swali la mwisho. Sasa hawa jamaa tumenani nani tukatoa nusu lakini bado wana mbili na nusu. Eh? Yaani tuseme wana tatu. Wale kapewa nusu wamepata. Hawa wao wana moja. Hawa wana nusu. Haya. Watapokea zawadi kulingana na ushindi wao. Haya jamani, nyie mlioibuka kidedea sogeeni hapa sasa. Na zawadi yao kubwa. Wanatoka kanisa gani hao? Kigogo. Tutakuja kuwatembelea na huyo. Bana zawadi ile kubwa naona kidogo. Ile zawadi kubwa ile. Ehe. Wape na zile mbili mbili zile. Mbili mbili. Wote wapate mbili mbili zile. Ehe. Ile mwingine watatu kwa wapi? Ile watatu jamani Kigogo. Kigogo. Ruanga. Ruanga ameshinda. Mlikuwa watatu, kuna mwingine simuoni hapa.
Ni wawili wawili.
Wawili wawili sawa. Nyie wape hizo ndogo ndogo. Ama wape zile jamani lakini Magomeni. Wameondoka na kinyonge sana jamani. Mbona sijazoea hivyo, ila ndio hivyo, hamna namna, ndio washachukua ushindi. Jamani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani vijana mmeona? Mmeona kuwa mnajua kusoma sana Bible? Mmeona? Vijana wengine waoga jamani. Kweli mtu usogote. Njoo mbele ajue anakuja kufanya nini. Wewe anakuja kupokea zawadi. Fursa kama hizi msema unazichezea. Ukiona mwambia njoo mbele kijana anakuja pa. Ishatokea hivyo hivyo. Mmoja mchungaji akaja, naomba vijana watatu. Wanaangaliana. Vijana watatu waje mbele. Kwa hiyo anatoka atoe mfano wa kutoa pesa. Alikuwa na somo lake inahusu hela. Pesa sawa? Chapa pale. Sasa nitatumia huyu mmoja. Sasa unapotoa sadaka usitoe hivi, anatoa 10,000 ni nayo nyingine nyingine. Unaona? Kwa unapotoa watu kwa heshima kama hivi 50. Haya nenda ilikuwa mfano 50 hapo. Tunaona jamani? Kwa hiyo vitu vingine huwezi jua, ukiambia njoo mbele unakuja, huwezi jua kuna nini, si ndio? Mungu abariki sana jamani, tuishia hapo. Kutokana na Mungu abariki sana. Amen.